E bwana wanazengo, mambo vipi? Sasa mimi bado nipo na hii engine ya 1NZ na leo nataka tuzungumzie upande wa changamoto zake, kwa sababu kwenye comments hapo nimeona wanazengo mbalimbali wanalalamika, mimi mbona nao 1NZ inakula tu mafuta na nini, si unanielewa vizuri? Sasa tega sikio hapo mwanazengo, ili uweze kunisikiliza vizuri na unielewe. Unaambiwa katika hii dunia kila kitu kina upande wa raha, lakini kina upande wa changamoto zake, na ndio hivyo hivyo katika engine, ndugu yangu, si unanielewa vizuri eh? Kwa sababu unaambiwa hizi 1NZ changamoto yake kubwa ni kuvuja kwa oili, ndugu yangu, oil leakage yenyewe wanakuambia. Na oil leakage hii inakuwa inatokea katika maeneo mbalimbali katika injini hiyo, si unanielewa vizuri mwanazengo? Nisikilize vizuri, tega sikio ili uweze kunielewa. Unaambiwa 1NZ mara nyingi ikishatembea zaidi ya kilomita 100,000 basi changamoto hizi za kuvuja kwa oili, changamoto za gesi ndani ya engine, yani mfumo mzima wa gesi, si unaelewa vizuri eh, system nzima ya gesi kwenye engine ndo inakuaga changamoto. Na sehemu gani huwa inavuja hiyo oili? Mara nyingi inakuaga inavuja pale juu kwenye gasket valve, lakini pia kwenye timing chain, si unaelewa vizuri eh. Lakini pia changamoto yake nyingine ni hii gesi mle ndani ya engine, kwa sababu unaambiwa engine ilivyotengenezwa mle ndani ipo pia gesi ambayo inafanya misukumo ya oili ili kwenda kule kwenye engine kwenda kufanya combustion, sio unaelewa vizuri eh, ili iweze kutengeneza moto na gari iweze kufanya kazi. Sasa hii 1NZ inapokuwa imetembea zaidi ya kilomita 100,000, pia hii mifumo ya gesi system ambayo inasaidia kufanya misukumo mle ndani pia ina changamoto kiasi kwamba inapelekea hata oili kwenda sehemu ambazo gesi ile ingesukuma isingeweza kwenda, lakini inapokuwa inapata changamoto inakuwa inaenda kule, si unaelewa vizuri eh, ndugu yangu, na kusababisha matatizo mbalimbali kama hayo ambayo wanazengo wengine mnalalamika kwamba mbona 1NZ inakula mafuta. Ndo hapo unapoambiwa kwamba chombo inabidi uizingatie, kwa sababu ukishakuwa wewe ni second hand, ndugu yangu, kwa maana hiyo chombo ilishatumika huko na huyo mtu wa first hand, ndugu yangu, si unaelewa vizuri. Kwa hiyo kinamna yoyote changamoto huwezi kuzikwepa, changamoto lazima uziface ili uweze kuzimaliza, si unanielewa? Ili uweze kuzipunguza, ili uweze kutumia chombo chako vizuri, ndugu yangu mwanazengo. Kwa hiyo inabidi ujue hilo unapokuwa unamiliki wewe engine ya 1NZ katika gari yoyote uliyokuwa nayo IST sijui na kadhalika, basi jua kwamba kuvuja kwa oili ni lazima, kwa sababu ndo changamoto ambazo zimeripotiwa mara nyingi. Hayo yote ukichanganya ndio yanapelekea matatizo kama hayo, gari kula sana mafuta, gari kuchemsha, gari, si unaelewa vizuri mwanazengo? Sasa kama wewe hutaki, kama wewe unisikii, kama wewe unielewi, endelea.